الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Si wao watakuja hivyo tu, si wao watakuja hivyo.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tunapenda Alhamdulillah, walhamdu daiman wa abada lillah, salatu wassalam ala rasulillah wa man walah wa ba'd. Tuko katika hadithi ya tatu inayoelezea arkanul Islam, hadithi iliyopokelewa na Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma. Tulisema kwa nini ikawa ni radhiyallahu anhuma baada ya kuwa ilikuwa ni radhiyallahu anhu. Betona Abdurrahman, jina lako na Burhan, Sheikh Burhan, kwa nini nimekuja radhiyallahu anhuma wala si radhiyallahu anhu? Tulisema nini? Naam, betona Daud Harun. Sheikh Harun, ni kwa nini radhiyallahu anhuma wala si radhiyallahu anhu? Sababu baba na mtoto wote ni maswahaba radhiyallahu anhuma. Abdullah bin Umar tulisema alizaliwa mwaka gani? Sheikh Hussein, Abdullah bin Umar huyu tunayemsoma Abi Abdurrahman. Naam, ukumbuki Abubakar Abdurrahman, Abdullah bin Umar alizaliwa mwaka gani? Mwaka wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatiwa utume. Na alisilimu mwaka gani? Huyu rafiki yake Harun hapa.
Alisilimu mwaka gani? Abdullah bin Umar alisilimu mwaka gani? Alizaliwa baada ya mwaka wa 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatiwa utume. Itakuwa tulisema atakuwa na miaka mingapi? 4, si ndio? Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Umar alikuwa na miaka mingapi? 21. Sawa, si ndio? Na tulieleza ni nini maana au ipi tofauti baina fuqaha na ulama, tulieleza. Nani anaweza kukumbuka? Tulieleza huyu Abdullah bin Umar ni katika fuqaha usahaba, sawa, ni katika fuqaha. Ndio tukasema au tukaeleza tofauti baina ya fuqaha na ulama ni ipi. Ukiambiwa huyu mtu ni faqih na ukiambiwa huyu mtu ni alim, nini tofauti hao watu wawili? Naam, Sheikh Harun nakumbuka sasa. Haya, tukasema tofauti ya fuqaha na ulama, faqihi ni yule mtu ambaye kwamba ametakhasas na sheria, sawa, baina ya halali na haramu, yeye amevama sana. Na ukisema huyu ni alim, labda jua lugha, sawa. Ndio tukasema kwamba kila faqih ni alim, lakini sio kila alim ni faqih, kwa sababu kule kujua tu kuwa na ile elimu ya sheria ni ilmu, si ndio? Lakini kuwa na elimu nyingineo sio nini, sio fiqhi, sio faqihi. Kwa hivyo kila faqihi ni alim, lakini sio kila alim ni faqihi. Tuliwaambia mazungumzo haya. Tukaeleza mifano yake, hija zake iliyohiji. Nani anaweza kukumbuka alihiji hija ngapi? Naam, hija alihiji hija 60 na akafanya umra 1000. Na ilikuwa ni mtu katika sifa kubwa alionayo, ilikuwa ni mtu ambaye kwamba ni munfiq, si ndio? Ni mtu ambaye anapenda sana kutoa, katika sifa ambayo kwamba ilikuwa ako nayo. Hadithi yenyewe Abdullah ibn Umar anasema sami'tu Rasulullahi. Katika riwaya nyingine anasema sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Mimi sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Katika tabii zingine, riwaya nyingine imekuja sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Abdullah bin Umar anasema nilimsikia. Sawa, ni kwamba Mtume yazungumza na yeye afanya nini? Yuamsikia akisema buniya al-islamu ala khamsin. Katika riwaya nyingine ni buniya al-islamu ala khamsatin. Sawa, hapa katika riwaya yetu imekuja ala khamsin. Umejengewa Uislamu juu ya mambo matano. Jambo la kwanza, shahadatin an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwa hapana mola isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah. Katika riwaya nyingine wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, katika riwaya nyingine. Kisha wa iqami salati wa itai zakati wa hajji albaiti wa saumi ramadhana, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Aya, hili nitawauliza ama mtanijibu leo, lakini mtakuja kunijibu siku nyingine. Kuna rawahu al-Bukhari wa Muslim, kisha kuna mattafaqa alayhi shaykhani. Je, ikiambiwa rawahu Bukhari wa Muslim na mattafaqa alayhi shaykhani, kuna tofauti ama ni yote ni moja? Sawa, mmenielewa swali langu? Nendeni mtaangalia inshallah, tutakapoonana siku nyingine au Jumapili nyingine mtaniambia rawahu al-Bukhari wa Muslim mattafaqa alayhi shaykhani. Sawa, ama ala sharti al-Bukhari mama rawahu shaykhani au ala sharti Bukhari wa Muslim, mtaja kuja kunieleza inshallah Jumapili zingine tutakazo kuja kuonana inshallah taala. Hadithi inatueleza au inazungumzia nguzo, pila za Kiislamu. Kama tunavyojua kwamba nguzo za Kiislamu ni ngapi? Nguzo za Kiislamu ni tano: shahada, swala, si ndio?
Kwa taratibu na kwa namna hii ambayo kwamba ilivyoelezwa katika hadithi, katika baadhi ya vitabu vya fikihi utakuta kidogo wametofauti, hii nyingine ametanguliza, nyingine amechelewesha, na wakawa wanaeleza sababu. Hapa tukiangalia sema bunia alislam ala khamsi, shahadatu an la ilaha illa Allah na Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zaka wa hajji albaiti wa saumi ramadhana. Lakini ukisoma katika vitabu vingine au katika vitabu vya fiqhi utakuta wameanza hiyo shahada, kisha iqami swala, kisha ushawahi kuona kwamba zaka inaelezwa kabla ya saumu? Mara nyingi saumu ndio inaelezwa kisha inaelezwa zaka, kwa sababu wanasema saumu ni ibada ambayo kwamba inahitajika na watu wengi zaidi kuliko nini? Kuliko zaka. Zaka ni ya matajiri peke yake. Hija pia nao nani? Ni ya matajiri peke yake. Kwa hivyo wanatanguliza saumu na wakitolea huja ya kwamba tumetanguliza. Hata katika Risalatul Jamia pia wao wametanguliza saumu kabla ya nini? Kabla ya zaka. Na akasema kwamba tumetanguliza saumu kusudi kwa sababu ndio kitu ambacho kwamba ni chenye kuhitajika zaidi kuliko hiyo nyingine. Kwa hivyo Abdullah bin Umar anasema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba jengo Uislamu katika mambo matano, ay usisa ala khamsi qawaid, imewekewa misingi Uislamu. Ina maana ya kwamba yoyote ambaye atakayekataa, tufahamiane vizuri, yoyote ambaye atakayekanusha moja katika haya mambo matano, huyu si Muislamu. Kuna kulikanusha na kuna kutolifanya, hizo ni vitu viwili tofauti. Sawa, labda hauswali, hauswali tu, lakini mimi siswali na sikubali kama kuna swala katika Uislamu, wewe si Muislamu. Kuna jambo ambalo kwamba wewe hujawajibika, sema mimi sijawajibika, lakini najua katika Uislamu hili liko. Kwa mfano kama zaka, mimi sijawajibika kutoa zaka, lakini nakubali na naamini kwamba zaka ni nini? Ni wajibu. Kwangu mimi si wajibu, lakini zaka ni nini? Ni wajibu. Lakini ukisema zaka kwamba si wajibu, wewe si Muislamu. Ukisema kwamba zaka kwangu mimi si wajibu, wewe utakuwa ni Muislamu kwa sababu umekubali zaka ni nini? Ni wajibu. Au useme kwamba hija si wajibu. Kwa nini? Watu wenyewe hali zao taabani. Sawa, ni wewe ndio taabani, lakini wengine alhamdulillah. Sema mimi kwangu hija si nini? Si wajibu, lakini hija ni nini? Ni wajibu. Kwa hivyo mtu akikataa moja katika haya mambo matano, huyo anatoka katika daira au anatoka katika mila ya Kiislamu. Kwa hivyo wanatuambia kwamba yametiliwa msingi Uislamu kwa haya mambo matano. Ya kwanza ni shahadati la ilaha illa Allah. Sawa, ni maarufu hii ni. Na hapa niwaambie kitu kimoja. Kuna shahadatu la ilaha illa Allah na anna Muhammadan Rasulullah, si ndio? Ni waeleze ni kitu muhimu mkielewe. Mara nyingi utasikia mtu anakuambia kwamba imani ni wapi? Moyoni. Tufahamiane, si ndio? Ulama wakitueleza hii ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illa Allah hii ni moyoni. Tufahamiana? Hakuna mtu anayepinga hapo. Hii ni moyoni. Lazima kubali tu kwamba kuna nani? Kuna Mungu. Tufahamiana, si ndio? Kisha Muhammadur Rasulullah ina kazi gani? Kama imani ni moyoni, hii Muhammadur Rasulullah ina kazi gani? Muhammadur Rasulullah ni dhahiri yako. Sijui tumeelewana. La ilaha illallah ni wapi? Kazi yake ni wapi? Moyoni. Waswali kwa ajili ya Allah, wafunga kwa ajili ya Allah, watoa kwa ajili ya Allah, mambo na moyo. Lakini Muhammadur Rasulullah ni dhahiri yako. Sasa mtu amepiga chinja, sawa, kula chinja. Mbona shekhe umenywa hivyo? Kwani utanihukumu na chinja ama imani? Imani ni moyoni bwana, si katika. Mbona shekhe uvai kama ilivyokuwa kivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hapana, imani ni moyoni bwana, imani haiko katika mavazi. Na Muhammadur Rasulullah tutaiweka wapi?
Sisi tumeelewana, si ndio? Kwa hivyo mwambie ni kweli hiyo la ilaha illallah ni moyoni, lakini Muhammadur Rasulullah si moyoni. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, si ndio? Nifuateni. Maana kumfuata mtume nini? Ni kuvaa kama ilivyokuwa akivaa, ni kula kama ilivyokuwa akila. Kwa hivyo hiyo nimependa tu niwaambie, mtu asikubabaishe, asikwambie kwamba mimi imani yangu iko wapi? Moyoni. Kwa hivyo atavaa anavyotaka, ankuja msikitini ameweka suruali huko chini, ionekana nguo yake ya ndani, kisha kwambia imani ni wapi? Moyoni. Mwambie hivi hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akivaa hivi. Sawa? Haya. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho kwamba ni maarufu, na hiki ni kitu ambacho kwamba haswa haswa cha wahusu wale wasiokuwa nani? Waislamu. Hiyo shahada. Na sisi tu tumechukulia uzito kwamba lazima letu msikitini mtu, sawa, apigishwe shahada na imamu, sijui imamu. Yani mara nyingine utaona amewekewa uzito ule mtu mpaka mwenyewe ona dhiki sasa, ona mama bwana bwana, na kumbe ni jambo rahisi. Bali wako baadhi ya ulama wanasema kwamba mtu akiwa si Muislamu akaenda akachukua maji akatawadha pale, akaingia katika swala akaswali, na labda tena ilikuwa yajua tashahud akasoma, kwisha hiyo shahada itapatikana katika swala ama haipatikani? Ishapatikana, kwisha, ashakuwa Muislamu. Ile mujarrad wa kuswali tu ashakuwa nani? Ashakuwa Muislamu. Na sio lazima ati aitamke shahadu ashhadu an la ilaha illa Allah, yani akikubali ndani ya moyo kwamba mimi nakubali kwamba kuna Mungu, kwisha, hakuna lazima ya kutamka. Kwa nini atamke? Yasaidia nini kama si lazima? Hii inatuthibitisha tu sisi kwamba huyo ameingia katika nini? Uislamu. Na pia itakuwa ni kama tunaita shahada, si ndio? Shahada ni uthibitisho, eh? Itakuwa pia ni uthibitisho kwamba huyu bwana kweli alifanya nini? Alisilimu, aliingia katika Uislamu. Lakini sio sharti kwamba sio Muislamu lazima ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, hakuna. Sio lazima, sio sharti, sio lazima. Akishakubali tu kwamba Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, Isa ni mtume wake na mitume wote, basi kuisha ashakuwa Muislamu. Atamke asitamke, yeye ashakuwa Muislamu. Bora ameamini katika nini? Katika moyo wake. Hiyo pia ni muhimu mlijue, kwa sababu mara nyingine unaweza kuona mbona sikusikia ukitamka shahada wewe, ah bado hujakuwa Muislamu. Hapana, ashakuwa Muislamu sawa sawa. Tufahamiana, si ndio? Kwa iqami salati, na kusimamisha swala, zile swala tano ambazo kwamba tunazozijua usiku na mchana, sawa, fi kulli yawmin wa lailatin, usiku na mchana. Kwa nini katika aya, katika hadithi tunaambiwa iqami swala, si ndio? Si wantusalia na kuswali na kusimamisha swala. Nini tofauti ya kuswali na kusimamisha swala? Ulama wanatuambia sawa, walmuradu biiqamatiha, kwa nini swala tunaambiwa tuisimamishe? Ni almuhafadhatun alaiha fi awqatiha ma'a istifai shurutiha wa arkaniha. Maana ya kusimamisha swala, iqami swala, maana yake ni kuzihifadhi zile swala, kuziswali katika wakati wake, kisha kuziswali kama zinavyotakikana. Tumefahamiana? Maana iqami swala ni mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza ni almuhafadhatun alayha, kushikamana nazo, yani uziswali kila siku, swali kwa wakati wake. Jambo la pili, uziswali kama vile zinavyo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni salli, swalini kama mlivyoniona mimi nikafanya nini, nikiswali. Hatukumuona Mtume, tutafanya nini? Tutasoma vile katika vitabu ilivyotueleza, ndivyo tutakavyo swali kama alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na imepokewa hadithi Mtume anasema, man hafadha ala salawati alkhamsi ala wudhuiha wa mawaqitiha wa ruku'iha wa sujudiha, sawa, wa ya'tarifu annaha haqqun lillahi subhanahu wa ta'ala, kana jasaduhu haraman ala an-nari. Yeyote atakayezihifadhi swala tano, yani atakayeswali kwa wakati wake, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Ona, sahun, wanajisaulizisha, yani wanaswali nje ya nini, ya wakati. Fawailun lahum, Mwenyezi Mungu tabaraka, wailun alwadi fi jahannam, kama ulama wanapotafsiria kwamba wailun ni sehemu maalumu Ambayo kwamba iliyoandaliwa. Kila ukisikia fawailul lilmutaffifin wailul likulli humazatin lumaza, ina maana kwamba hawa wana adhabu maalumu ambayo kwamba special waliowekewa ndani ya moto wa Jahannam. Na mutake mujue kwamba ndani ya moto wa Jahannam watu wakitiwa, si kwamba watu wote adhabu zao zitakuwa ni sawa sawa. Hapana, kila mmoja ataadhibiwa na kila kwa namna yake na kulingamana na matendo, kama vile ambavyo kwamba watakavyoadhibiwa ndani ya makaburi watu kulingamana na madhambi yao, na ndani ya moto wa Jahannam Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema liljannati darajatun walinnari darakatun, pepo ina daraja, unasonga mbele kila amali zako zikiwa ni mzuri, na moto nao una darakati. Semaje katika suratul Mutaffifin, kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, kalla inna kitabal fujari lafi sijjin. Sawa, illiyin sijjin. Tumefahamiana, si ndio? Kwa hivyo Mtume anasema wale wema, kila mtu ukiwa ni mwema utazidi kupanda juu, na ndani ya moto wa Jahannam kuna maporomoko. Kila madhambi yako ikiwa ni mabaya unazidi kuwa chini. Watakao kuwa chini kabisa ni kina nani? Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wao ndio watakuwa katika flow ya moto wa Jahannama, na kutoka juu mpaka katika flow moto wa Jahannama ni ukichukua kitu kikirusha hivi ni mwendo wa miaka 70,000, miaka 70, mwendo wa miaka mingapi? 70. Siku moja Mtume sallam alikaa akasikia kitu bu kimeanguka, akauliza maswahaba akiwemo Abu Huraira, amuuliza unajua ni nini? Sema hatujui. Akaambia hiki ni jiwe lilitupwa ndani ya moto wa Jahannam kwa miaka 70, leo ndio imefika katika flow ya moto wa Jahannam. Miaka 70 kitu kinateremka tu. Na wanafiki watakuwa, na kama tunavyojua kuna nifaqun i'tiqadiyun na nifaqun amali. Nifaqi pia na ziko aina mbili. Kwa hivyo Mtume anasema yote atakayehifadhi swala tano na akazihifadhi, yani akatawadhi vizuri, sawa, akaziswali katika wakati wake, akachunga rukuu zake, sujudi zake, na akajua kwamba hili ni haki, yani ni wajibu mimi nifanye nini? Ni swali, hii ni haki ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mtume anasema kana jasaduhu haraman ala nari, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakiharamishia kiwiliwili chake na nini? Na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde sana. Hakuna kitu ambacho kwamba kimedharaulika leo kwa Waislamu kama nini? Kama swala. Watu wanakiona ni kitu kepesi sana, lakini kuna ile hadithi ambayo kwamba ni maarufu sana, na nadhani nitawaambia jambo ambalo kwamba ni muhimu mlizingatie. Mtume SAW salam anatuambia awwalu ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyama as-sala, si ndio? Kitu cha kwanza kitakachohesabiwa kwa mwanadamu siku ya kiyama ni nini? Ni swala, si ndio? Kisha hadithi anasema fa in salahat salaha sairu amalihi wa in fasadat fasada sairu amalihi, kwamba swala yako itakapohesabiwa, swala itakapohesabiwa na ikaonekana ina mapungufu, sikizeni vizuri, swala imehesabiwa na ikaonekana ina mapungufu, kama tunavyojua hadithi ambayo kwamba ni maarufu, Mwenyezi Mungu atasema angalieni katika swala za nini? Za sunna. Alhamdulillah, swala za sunna zikachukuliwa zitakuwa ni kama kiraka, sawa, itaziba. Sasa kwa bahati mbaya, ikiwa hauna swala za sunna, ina maana hakuna kiraka kitakachoziba zile pengo ambazo kwamba ilipatikana katika zile swala za faradhi. Na tumeambiwa kwamba swala ikiswihi ndio zile amali zingine zimefanya nini? Zimeswihi. Hii ina maana gani? Hii inamaanisha kwamba swala kama haikusihi, ina maana Allah tabaraka taala hataendelea kuhesabu amali zingine. Wewe ni lazima kwa namna yote, kivyovyote, lazima utaingia wapi? Motoni. Hii pia inatuonesha kwamba kwa upande mwingine kwamba ukizihifadhi swala zako sawa sawa, ina maana ibada zingine zote zitakuwa ni tabi'i, ni zenye kufuata tu, yani itakuwa kwako wewe ni nini? Ni rahisi. Sawa, itakuwa ni rahisi pia kuepukana na yale machafu, lakini ukiswali vile inavyotakikana. Kwa hivyo swala kama alivyosema Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu wa ardhah, anasema je, ushawahi kumwona binadamu duniani akitembea bila kichwa? Ushawahi kumwona mtu akitembea na kiwiliwili tuchatembea hivi? Ushawahi kuona? Asema ndio vile vile basi hakuna Uislamu kwa mtu ambaye kwamba asifanya nini? Asiyeswali. Yaani wewe ni Muislamu kisha na hauswali, wewe ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba anayetembea bila nini? Bila kichwa, na hii Haiwezekani. Mtume anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala. Tofauti ya sisi na wasiokuwa nani Waislamu ni nini? Ni swala. Kwa hivyo ndiyo jambo la pili katika baada ya shahada ni nini? Ni swala. Na subhanallah, angalia vile swala ina uzito. Kwa siku tunaswali mara ngapi? Mara tano. Angalia upande wa zaka, ikiwa wewe si tajiri utatoa zaka? Utoe. Ikiwa wewe si tajiri utaenda hija? Uende. Ikiwa wewe si mzima siku ya Ramadhani utafunga? Hebu niambie, swala kuna udhuru gani ambapo kwamba hiki kikupata wewe hufai kuswali kabisa? Iko udhuru? Udhuru ni mbili peke yake, ambapo kwamba labda swala itatoka nje ya wakati, lakini lazima ufanye nini? Uswali. Nani anaweza kuniambia hizo udhuru mbili zikikupata, yani swala inaweza ikatoka nje ya wakati na hauna madhambi, lakini zikiondoka hizo udhuru mbili, ile swala utaiswali. Yani hakuna udhuru ambao kwamba itakwambia ukifikia hapa wewe usiswali. Hebu niambie, ukiwa ni mgonjwa utaambiwa swali qaiman au qa'idan. Umeshindwa kusimama utafanya nini? Utakaa. Ukishindwa kukaa utaswali kwa nini? Kwa kulala kwa ubavu wako wa kulia. Ukishindwa utalala kwa nini? Kwa kisogo. Ukishindwa utaswali kwa ishara, kwa kidole. Ukishindwa utaswali kwa macho. Ukishindwa kwa macho utaswali kwa nini? Kwa fikra. Yaani hakuna namna yote ambayo kwamba wewe utaambia kwamba hii hali imekufikia usiswali. Naam, Sheikh Muhammad. Musafir na kufa. Ushakufa utaswali vipi? Na juzi tulieleza kwamba ibada inamalizika baada ya kufa tu. Naam. Ambazo kwamba yani hizi unaruhusiwa swala inaweza ikatoka katika wakati wake na usipate madhambi, lakini hizo udhuru mbili zikiondoka utaruhusiwa kuswali, lazima uswali. Ni an-nisyan an-naum, mbili peke yake ni an-nisyan na an-naum. Umelala petikiwa mpaka wakati umetoka, ukiamka sawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafara ya swala ni kufanya nini? Ni kuilipiza kafara yake. Saumu inafika umri unaambiwa mimi siwezi tena kufunga, utafanywa nini? Utatolewa kibaba, si ndio? Hiyo ni kafara. Lakini katika swala sawa, Mtume anasema kafara ya swala ni kufanya nini? Ni kuiswali. Haina namna, haina njia, ni lazima ufanye nini? Ni lazima uiswali. Ndio maana ndio ibada pekee ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika ibada alizomfaradhishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada zote alimfaradhishia Mtume akiwa wapi? Ulimwenguni, lakini isipokuwa ibada ya nini? Ya swala. Tena subhanallah, si kwamba tu Mtume alifaradhishiwa ibada ya swala mbinguni, ibada zote Mtume alifaradhishiwa kupitia wasita wa nani? Wa Jibril. Lakini swala Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala alimfungia safari kisha akampa mubashara moja kwa moja, hakuna wasita wa Jibril alayhi salatu wasalam. Ni kwa nini? Ni kutuonesha umuhimu na uzito wa ibada ya nini? Wa ibada ya sala. Kwa hivyo kwa namna yote, kwa hali yoyote, jaribu kuzihifadhi swala zako, utaona baraka katika maisha yako. Kwa hivyo hili ni jambo la pili katika hadithi hii. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia iqami swala, na kuisimamisha swala, yani kuiswali kwa namna ambayo kwamba inavyotakikana. Tutakuja kuna hadithi hapa pia muhimu sana. Tukimaliza hiyo hadithi tutaingia katika nguzo ya pili, zaka. Hii hadithi itakayotueleza vile watakavyoingia peponi wale wenye kuswali katika makundi matatu. Kundi la kwanza watakuwa na hali namna hali ambayo kwamba watakayoingia nao ndani ya pepo. Kuna hali ya pili, hawa wanaoswali Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala atawagawanya katika makundi matatu katika hali tofauti tofauti. Kwa hivyo inshallah taala tutakoma hapa kwa sababu ya wakati, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitupa hai mpaka siku nyingine tutakuja kuona ile hali ambayo kwamba watakayoingia wale ambao kwamba wanaoswali katika ndani ya janna. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuziswali swala kama vile Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala anavyotaka na kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wiki iliyopita tulizungumza alama ya tano na leo tuko katika kuizungumza alama ya sita ambayo ni dhuhurul fitan, kudhihiri fitna. Alfitanu ni jamu fitna, ni wingi wa fitna. Alfitanu ni wingi wa fitna na ni alibtila, bala, walibtihan, na mitihani, walikhtibar, na majaribio. Mara nyingi ikija fitna huwa imekusanya ama ni moja katika mambo haya, ima ni balaa, ima ni mtihani, ima ni majaribio. Lakini maneno haya yamekithiri katika matumizi na yakitumika huwa yana maana ya jambo ambalo ni baya. Kwa sababu ukaambiwa bwana, mimi nimepatwa na balaa, bila shaka ni kuonyesha kwamba hilo lililokupata si jambo zuri. Ama ukaambiwa bwana, mimi nimepata mtihani, inaonyesha kwamba si jambo zuri. Ama nimepatwa na majaribio. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo yakitumika hayana maana ya mambo ambayo ni mazuri, ila ukiambiwa ni balaa, basi huwa ni balaa kweli, ni matatizo hayo, ni shida. Kwa hivyo mara nyingi maneno haya ambayo yametokamana na alfitanu huwa yakitumika, yanatumika yakiwa na maelezo kwamba hayo si maneno ama si mambo mazuri, ni mambo mabaya. Na mambo haya yamepelekea mfano kama madhambi. Madhambi si mambo mazuri. Bwana, mimi nimepata madhambi, kuonyesha kwamba si jambo zuri ambalo limemfika. Ama ukafiri, ama kuua, ama kuungua na moto mathalan, na mengineyo katika mambo ambayo ni mabaya. Ndiyo hii neno alfitanu ni wingi wa maneno ama wa matukio ambayo sio mazuri, kama mitihani, balaa, majaribio, yote hayo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alieleza kwamba miongoni mwa sharti za kiyama ni dhuhurul fitani, ni kutokezea ama kudhihiri fitna alazima, tena si fitna ndogo, kubwa, allati yaltabisu fiha alhaqu bilbatil, fitna kubwa ambazo zitaweza kumfanya mtu aweze kuchanganyikiwa ama zitamfanya mtu achanganyikiwe baina ya haki na batil. Fatuzalzilu limana, fitna ambazo zitatikisa imani ya mtu, yani si balaa ndogo ambazo zitamfika, bali ni balaa ama ni fitna ambazo ni kubwa, Kiasi ambacho kwamba yule mwenye kupatwa na balaa hizo, basi imani yake itatikisika, itaregarega, haitokuwa thabiti ile imani yake. Hili ni wazi, kila Muislamu alifahamu hilo kwamba kuna balaa ambazo zitamfika na zikija zikimfika, imani yake itatikisika, itaregarega, haitokuwa sawa. Hata yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira, kutokamana na hizi fitna ama balaa ama mitihani ama majaribio ambayo yatamfika mtu, yatamfanya mtu aamke asubuhi ni Muislamu, ameamka asubuhi ni Muislamu na imani yake iko thabiti, iko barabara kabisa, lakini mpaka ikifika jioni, kwa sababu ya yale matatizo na balaa ambazo zimemfika, ikifika jioni imani yake itakuwa na kasoro, haitokuwa thabit kama vile asubuhi alivyokuwa ameamka. Imani yake imebadilika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya zile fitan ambazo zimemfika, kwa sababu ya ile mitihani na balaa na majaribio ambayo yamemfika, basi yameitikisa imani yake, imani yake ikaregarega. Sasa ikawa imani haiko thabiti tena kwa sababu ya yale matatizo ambayo yamemfika. Wayumsi mu'minan wa yusbihu kafira, na balaa hizi mara nyingine zitamfika wakati wa jioni, basi ziweze kuitikisa ile imani yake mpaka akifika asubuhi, basi imani yake itakuwa inaregarega, imani yake itakuwa na mapungufu, sio kama vile alivyokuwa jana wakati wa jioni. Yote ni kutokamana na ukubwa na uzito wa fitana ambazo zitamfika huyu mwanadamu. Asema kullama dhaharat fitnatun, kila inapotokezea ama inapodhihiri fitna, qala almu'min, yule mu'min wa kisawasawa, mu'min mwenye imani thabit, anasema hadhihi muhlikati, hili ndilo litakaloniangamiza hili. Yule mu'min wa kisawasawa baada ya kupatwa na matatizo na hizi fitan, yeye anasema hili ndilo litakaloniangamiza hili, kwa sababu imani yake ni thabit, lakini ile balaa iliyomfika kulingana na uzito wake ikaitikisa imani yake mpaka imani yake ikawa inataka kurudi nyuma. Ndio anasema hili ndilo linalotaka amba ndilo litakalo niangamiza. Thumma tankashif, kisha ile balaa ama zile fitan zitamuondokea. Wayadhharu ghairuha, na zitatokea balaa ama fitanu nyingine. Lile mwanzo ishapita, amejaribu kuvumilia, likatikisa imani yake kiasi namna itakavyo ilivyotikisa imani yake, kisha likapita ile jambo likaondoka, kisha baada ya muda likatokeza jengine. Sasa muumini wa kweli likitokeza lile jengine baada ya lile la mwanzo ambalo limeitikisa imani yake, ili jengine likitokea, anasema hadhi hilo hilo hilo. Sasa yani ashalijua kwamba hili ni kama lile lilotikisa imani yake limetokezea, hilo sasa limekuja tena, limekuja hilo. Asema wala tazalu alfitanu tadhharu fi nnasi ila an taquma saa, hizi fitan hazitoacha kudhihiri kwa watu mbalimbali, bali zitaendelea kudhihiri fitano hizi kwa watu mpaka siku ya kiyama kitakaposimama, kwa sababu haya ni maandiko, ni makadirio, ni mambo ambayo yako katika kadari aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yatatokezea na yatamfika kila mu'min. Katika hadithi aliyoisimulia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema inna baina yaday saa fitanan, hakika Itakapofikia ama kabla ya kusimama kwa kiyama, utatokezea fitna kakita'i laili almudhlim. Fitina hizo ni kama mfano wa vipande vya usiku wa giza. Yusbihu rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira. Fitina hizo zitakapomfika mu'min, basi ataamka asubuhi akiwa yeye ni mu'min, lakini kwa sababu ya yale matukio ya fitan, balaa, mitihani, majaribio yaliyomfika ule mchana mpaka ikifika jioni, imani yake itakuwa inaregarega. Wayumsi mu'minan wa yusbihu kafira, na wakati wa jioni atakuwa ni mu'min, lakini kwa sababu ya yale matatizo ambayo yamemfika, balaa, mitihani, mpaka akiamka asubuhi imani yake itakuwa inaregarega na atakuwa yeye ni kafiri. Yani yale matatizo ameyafikiria, nitafanyaje, nitafanyaje, itakuwaje, amekosa jawabu. Kila anavyofikiria labda mfanye hivi, aona bado haya matatizo bado yatakuwa yanaendelea, yananikabili, yananifuata, yananiandama. Apige mbinu nyingine, labda nifanye hivi, lakini aona bado. Sasa mpaka mwisho awe na mawazo tofauti, mawazo ambayo yatamtoa katika Uislamu. Ndio pale ikifika asubuhi amekuwa ametoka katika Uislamu kwa sababu ya yale matatizo na balaa na mitihani ambayo ilikuwa imemfika. Asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, alqaidu fiha khairun min alqaimi, yule atakayekuwa ameketi katika hizo fitan ama ndani yake atakuwa bora kuliko yule ambaye atakuwa amesimama. Walqaimu fiha khairun min almashi, na atakayekuwa amesimama atakuwa bora zaidi kuliko yule ambaye atakuwa anatembea. Walmashi fiha khairun min as-sa'i, na mwenye kutembea atakuwa ni bora kuliko yule mwenye kukimbia. Mtume sallallahu alayhi wa sallama hapa akatoa ushauri ama mwongozo, akasema fakasiru qisiyakum, fakasiru qisiyakum, vunjeni pinde zenu. Pinde ni jamu, ni wingi wa upinde. Tunajua upinde? Twaujua upinde? Eh? Twaujua? Mbona mseme nini? Upinde ni nini? Ni ule wa kurushia mishale, Kiarabu wanauita alqaus, lakini hapa alitumia neno qisiyikum, fakasiru qisiyakum, vunjeni pinde zenu, waqati'u autarakum, na kateni kamba za zile pinde zenu. Vunjeni pinde zenu, yani ule mti ambao ndio una ile kamba, mti ule wa upinde, ule mti Mtume anasema tuvunje, na ile kamba ambayo ndio inafunga ule mti tufanyeje? Tuikate. Akasema pia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wadhribu bisuyufikumul hijara, na pigeni mawe kwa panga zenu. Pigeni mawe kwa panga zenu. Kwa nini maneno haya? Tuvunje upinde ama tuvunje pinde zetu na kamba za zile pinde pia tufanyeje? Tuzikate, na mapanga yetu tuyapige kwenye mawe.
Ni kwamba tusiwe tutaweza kufanya maovu, kwamba tusiwe tutafanya maovu ama tusiwe tutashambulia wale maadui watakapokuja. Ndio mbele Mtume akasema fa indukhila ala ahadikum, ikiwa ataingiliwa mmoja wenu na adui, awe hana upinde, ameuvunja na kamba amekata, panga nalo hata kama litakuwa liko lakini litakuwa ni butu, ni hivyo Kiswahili ni hivyo, yani halikati, hata ukakatwa nalo haliwezi kukukata kwa sababu umekata kwenye, kwani ukichukua panga ama kisu wewe ukate jiwe, kile kisu kitakata jiwe, kisu kitakata jiwe ama lile panga litakata jiwe? Bali panga litafanya nini? Panga litaharibika, likitoka hapo halikati tena. Sasa fanyeni namna hiyo ili mtakapoingiliwa na maadui zenu musiweze kuwadhuru, kwa sababu mkisha kuwadhuru mtakuwa na nyinyi mmeingia katika zile fitna. Sasa fa indukhila ala ahadikum, atakapoingiliwa mmoja wenu na maadui, falyakun ka khairi ibnai Adam, basi awe kama kiumbe kilicho bora kabisa katika wanadamu, yani awe ni mwanadamu bora mwema asiyefanya mashambulizi ya aina yoyote. Hii ndiyo maana ya fakasiru qisiyakum waqati'u autarakum wadribu bisuyufikumul hijara. Hadithi hii ameipokea alimamu Ahmad na Imamu Abu Daud na Imamu Ibn Majah na Imamu Al-Hakim katika Al-Mustadrak. Katika hadithi nyingine ambayo ameipokea alimamu Muslim, hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, badiru bil a'mali, kimbilieni kufanya mema. Badiru bil a'mali fitanan kaqati'i al-layli al-mudhlim, kimbilieni kufanya amali. Hapa sijui tafsiri vipi? Badiru bil a'mali fitanan, kabla fitna hazijaja, kabla ya kuja fitna ambazo ni kubwa nzito, kakita'i laili almudhlim, kama mfano wa kipande ama vipande vya usiku vilivyo na giza. Yani ikiwa utakimbilia kufanya yale mazuri kabla ya kuja zile fitna, basi yale mazuri yatakuwa ni kinga, yatakukinga kutokamana na zile fitna ambazo zitakuja. Fitna ambazo asema yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira, fitna ambazo zitamfanya mu'min aamke asubuhi akiwa yeye ni Muislamu mwenye imani thabit, imani kamili, lakini mpaka ikifika jioni iwe atakuwa yeye ni kafiri, ama matatizo yale ama fitna zile zitakuwa zimemtoa katika imani na zimempeleka katika ukafiri. Au yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, au fitna ambazo zitamfanya ikifika jioni yeye ni mu'min, analala akiwa ni mu'min wa sawasawa, lakini kwa sababu ya yale matatizo, fitna ambazo zimemfika, kila akikaa akifikiria akifikiria, zinamtoa imani, zinamtoa imani mpaka kukicha anakuwa yeye hana imani. Asema yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, anauza dini yake kwa manufaa ama kwa mapato madogo tu ya kidunia. Leo twayaona haya, mtu anauza dini yake kwa sababu ya dunia, yuko tayari Dini yake ipotee, iangamie, ama imani yake iwe chini, lakini apate kipato cha dunia. Na haya yako sana, mtu yuko tayari kwa lolote, lakini jambo hili bwana si sawa kidini, akwambia wacha bwana, sasa utafanyaje? Sasa utafanyaje? Na watoto wanataka kula, ama mimi mwenyewe nina shida, si ni hili tu kufanya hivi tu. Twayafanya haya tena sana. Mtu haangalii dini inasemaje ama imemwamrisha yeye kufanya nini. Dini inawekwa kando, watu kwanza anaangalia dunia, kile kipato atakachokipata chochote kitakavyokuwa, bora yeye apate, ni cha halali apate, ni cha haramu apate. Haya ndio hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza. Mtu anaamka asubuhi ana imani yake sawa sawa, lakini yale anayopitia mchana kutwa mpaka ikifika jioni yamemtoa katika, ama yale anayoyafanya mpaka ikifika jioni yamemtoa katika imani na yamemuingiza katika ukafiri, tena bila kujali kwamba hii ni dini. Dini kando, kwanza kipato. Ummu Salama radhiallahu anha, mmoja katika wake zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, asema istaiqadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama lailatan fazi'a. Kuna siku Ummu Salama asema Mtume siku moja aliamka akiwa amefadhaika, ana babaiko. Yakulu, akawa anasema Mtume, subhanallah ma anzalallahu min alkhazaini, ametakasika Mwenyezi Mungu, ameteremsha nini Mwenyezi Mungu kutokamana na hazina. Wa madha anzalallahu min alfitani, na ameteremsha nini Mwenyezi Mungu kutokana na fitna. Aliamka kutoka usingizini akiwa ana hofu, amefadhaika, akawa anasema maneno haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ametakasika Mwenyezi Mungu, ma anzalallahu minal khazaini, ameteremsha nini Mwenyezi Mungu kutokamana na hazina. Wa madha anzalallahu minal fitani, na ameteremsha nini Mwenyezi Mungu kutokana na fitna hizi. Kisha akasema Mtume, man yuqidhu sawahib alhujurat, nani atakayewaamsha hawa watu waliolala kwenye vyumba, akiwa amekusudia wake zake, kwamba ni nani atakayewaamsha wafanye nini, wapate kuswali. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rubba kasiyatin fi dunya ariyatin fil akhirah, huenda aliyevaa nguo ama aliye na nguo hapa duniani, lakini kesho akhira akawa uchi, akawa hana nguo. Ama kwa lugha nyingine, huenda mtu atastirika hapa duniani kwa sababu yale aliyoyafanya hakuna mtu anayeyajua. Wakimuona jua mtu mwema kabisa huyu, mzuri kabisa huyu, wakimuona. Lakini kuna yale ambayo yamefichika kwake yeye, hakuna mtu ambaye anafanyaje anayajua. Lakini kesho akhera, kesho fika, kumbe huyu alikuwa hivi, huyu kumbe ilikuwa hivi. Kila mmoja anashangaa, sikule alikuwa hivi, ukule alikuwa akitufanyia hivi, akituongoza, akitufanyia, le kumbe yuko hivi. Sasa hapa amestirika, hapa amestirika, hakuna mtu ambaye anamjua yale anayoyafanya, na kila mmoja anamuona ni mtu mwema. Lakini kesho akhera ile stara itamuondokea ama itamuondoka, aonekane yale mabaya yake yote aliyokuwa akiyafanya. Ndio ruba kasiatin, huenda mtu ana nguo amestirika hapa duniani, lakini kesho akhera akawa uchi. Yani ile stara baada ya Mwenyezi Mungu kuiondoa, sasa kila mtu anamuona wazi wazi, Anamjua uhalisia wake alivyoishi alipokuwa ulimwenguni. Tumalizie na hii hadithi moja hapa, hadithi aliyosimulia Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, swali lenu radhiyallahu anhuma, qala, asema nada munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja alilingania mlinganiaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema as-salatu jamia, as-salatu jamia. Fajtama'na ila rasulillah, baada ya kusikia salatu jamia, asema tukakusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, hakika haikupita nabii katika manabii waliotangulia kabla yangu isipokuwa ilikuwa ni haki kila nabii kujulisha umma wake mambo mazuri anayoyafahamu, ambao anajua kwamba haya anaweza kufanyaje kuwanufaisha. Akifahamu kwamba haya ni mazuri yatawanufaisha watu wake, basi ilikuwa hana budi isipokuwa afanyeje, awaelezee. Wayundhiruhum sharra ma ya'lamuhu lahum, na awatahadharishe na shari anayoifahamu kwamba hii ni shari kwao wao. Wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha, asema umma wenu huu ambao ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema umejaliwa usalama wake ni wakati wake wa mwanzo. Yani wakati wa mwanzo ndio kuna amani, kuna usalama, kuna kila aina ya kheri. Kama tunavyofahamu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakati ambao kulikuwa kuna kheri kila aina, mazuri kila aina, wema kila aina. Kisha akasema wasayusibu akhiraha balaun, lakini umma huu mwanzo utakuwa mzuri mwema, lakini mwisho wake utakuja kukumbwa na balaa. Wa umurun tunkirunaha, na utakuja kukumbwa ama kupatwa mambo ambayo hamtoyapenda, mambo ambayo hayatowaridhisha, mambo ambayo hayatowafurahisha yatakuja kuukumba umma huu. Watajiu alfitnatu, na fitna zitakuja. Fayurafiqu ba'dhuha, zitaonekana hafifu baadhi yake kwa baadhi, baadhuha ba'dhan, kuna zile ambazo zitaonekana kidogo ni hafifu, lakini kuna nyingine zitaonekana kwamba ni nzito, ni kubwa, zina uzito. Watajiu alfitna, na fitano hizi zitakuja. Fayaqulu alminu, mu'min atasema hadhihi hadhihi, kwa sababu mu'min anafahamu kwamba kuna fitna ambazo zitakuja na zitampata yeye. Sasa yeye akishakuziona sema hizo zishaanza, hizo zishakuja. Mfano tuchukue tu wewe, kuna mtu ni adui yako, kila ukikutana naye ama kila mkikutana yeye lazima akuchokoze, kila ukikutana naye lazima akuchokoze. Sasa umeshamuona ameshakuchokoza, sawa, ashakuchokoza. Ukipita mbele, ukifika wamuona tena huyu, na unajua kawaida yake lazima yeye afanyeje? Akuchokoze. Sasa anakuja, wewe unasemaje? Ha? Huyo ashaanza, huyo tayari, huyo tayari. Sasa ndio muumini atakavyokuwa wakati amekabiliwa na hizi fitan, kwa sababu yeye anafahamu kwamba hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ashakadiria itakuwa halina budi, lazima liwe. Sasa akishakuliona najua hiyo tayari ishakuja hiyo. Ndio mfano huu. Muumini anasema hadhihi hadhihi, faman ahabba an yuzahziha anin nari, yule anayetaka kuepushwa kuingia katika moto, wa yadkhulul janna, na aingie peponi, faltaatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, basi aombe yamfike mauti akiwa yeye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili pia, habari hii ya fitan ni ya uhakika. Kila mwanadamu lazima mambo haya yamfike, apende asipende. Hakuna njia ambayo mtu anaweza kujiepusha nayo, hakuna, kwa sababu ni qadar. Mwenyezi Mungu ashakadiria kwamba itamfika. Sasa kinga kubwa ambayo inaweza ikamsaidia ni al-imanu billahi, ni amwamini Mwenyezi Mungu, awe na imani ya kisawasawa, awe na imani ya dhati. Sasa litakapomfika ile imani itaweza kumsaidia, kwa sababu yeye atakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa atakuwa hana imani, basi lazima fitano hizi zitakapomfika zitafanya ama zitaitikisa imani yake, imani yake itakuwa ni yenye kuregarega. Mtume sallallahu alayhi wa sallama anatuambia, ta'awadhu billahi minal fitan, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na hizi fitan, madhahara minha, zilizowazi ama zilizo zenye kudhihirika na mkaziona, wa mabatan, na zilizofichika mnazoziona, museme a'udhu billahi, mujilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na zile fitan ambazo mnaziona na mkatambua kwamba hizi ni fitan, basi jilindeni kwa Mwenyezi Mungu. Na hata zile ambazo hamuzioni ama hazijadhihiri, hazijatokezea, pia mujilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na hizo fitan, kwa sababu ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake, na imani utakayokuwa nayo ndiyo ambayo itaweza kukusaidia kukufika, itakufika. Lakini kama imani yako utakuwa uko nayo na imani thabit, basi utatambua kwamba hii ni katika yale ambayo tumeahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakusaidia. Lakini ikiwa huna imani, huwezi kulichukulia lile kwamba latoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utatafuta adui yako usioelewana naye, ulitegemeze kwake. Haya yote ni sababu ya fulani, jana tuliteta, jana aliniambia hivi, nitakuonyesha, ndio haya. Sasa ikiwa utakuwa na imani, huwezi kupeleka majanga, matatizo yaliyokufika ukayaegemeza kwa mwanadamu, utayapeleka kwamba haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kikubwa ni kuwa na imani thabit, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujilinda kutokamana na hizi alfitan. Tutakomea hapa inshallah kutokamana na wakati, lakini pia bado tuko katika kueleza hizi hizi alfitan. Tutaendelea inshallah juma linalokuja. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.